Ofisa habari wa Simba Haji Manara amemshauri mtoto Raqeem Shango maarufu kama Raqeem Kagere kwamba licha ya kuishabikia kindakindaki timu hiyo ajikite kwenye masomo ili aweze kufanya vizuri darasani. Manara ametoa ushauri huo mkoani Tanga wakati alipomtembelea mtoto huyo nyumbani kwao eneo la Mikanjuni. Mariam Shedafa anakuja na undani wa taarifa.
Hapa ni nyumbani kwa mtoto Raqeem Shango ambaye ni shabiki wa Simba, na leo hii msemaji wa Simba Haji Manara amekuja katika eneo hili la Mikanjuni kwa ajili ya kumsalimia mtoto huyu. Na hapa nimezungumza na Haji Manara kutaka kujua ni kitu gani kimemfanya mpaka leo hii amefunga safari na kuja kumtembelea mtoto Raqeem.
Amekuwa swaiba wangu, amekuja kunitembelea, amekuja kwangu, amekaa, ameenda na mimi mpirani na mama yake, kwa hiyo amekuwa rafiki yangu. Sasa ndio maana nimekuja, nimefika Tanga kuangalia mchezo, nikaona lazima nije niwasalimie, nimuone swaiba wangu. Na sio yeye tu, tunafanya hivyo kwa watu wote kwa sababu sisi tunatengeneza brand ya club. Tunatengeneza brand ya club, kwa hiyo as long as kama tunatengeneza brand ya club lazima tutambue uwepo wa fans wetu na tu encourage, kama hichi nilichofanya ni encourage watu wengine waendelee kushabikia Simba.
Raqeem Shango pamoja na mama yake na wao wakazungumzia juu ya ujio wa msemaji huyo wa Simba Haji Manara.
Nimejisikia vizuri, nawaombea washinde na swali kila siku. Simba ikicheza, lakini na dua zangu maalum.
Dua gani hizo? Hebu niambie kidogo hapa.
Bismillahi, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, kul huwallahu ahad, izaja.
Tuahidi kwamba siku nikija Tanga basi lazima nije nimtembelee Raqeem. Kwa hiyo nimefurahi, yani muona ni mtu ambaye anatimiza ahadi zake. Ndo anazidi kuijua Simba zaidi. Umeelewa? Yani ndo anazidi kuielewa na anazidi kuijua. Kwa hiyo ushabiki umezidi. Lakini nashukuru Mungu, yani pamoja na kuzidi kwake ushabiki nasimama pale pale kwamba ni mtoto ambaye anajielewa.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.